Kuna kitu kinaitwa thamani ya msanii. Thamani ya msanii, unajua kila mtu ana kipaji, kila mtu anaimba na kila mtu anaimba vizuri. So unaweza ukawa na kitu gani ambacho kitakuwa kinakuongeza thamani, especially ukiangalia mimi ni msanii. So inabidi nikae ki artist sana, nilinde brand yangu, nikae kimuonekano. Kuna sehemu ambayo nikipita hata kama mtu anijui, inabidi ashtuke kwamba huyu ni fulani au nani, huyu ni Dogo Janja kapita hapa. So kitu ambacho nitakuwa kufanya ni kuangalia sana muonekano wangu. That's why umeona nimekuwa nikibanana nao sana. Unajua siku zote mwanadamu amezaliwa anasema, alafu rafiki wa mdomo maneno, mwenye chuki aseme, eti kitamu ndo chenye, au sio? Kwa hiyo mtu ana uhuru wa kuongea especially kwenye mitandao, kwa sababu mimi ukiniongelea, hizi ni grills tu, ni kitu ambacho kinavulika, kinatoka muda wote, sawa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa mimi msanii. Angeenda comment kwa AKA, angeenda kucomment kwa Lil Wayne, angeenda kucomment kwa Beyonce, ningemuona mtu wa maana akiona na comment kwangu. Mimi navaa, mimi ni msanii. Kuna yani, unajua imekuwa watu, hii mitandao pia imefanya wasanii watu wanakuwa wanachukulia wasanii poa, kwa sababu mtu namuona leo kaposti hiki, kaandika hiki, tunasomana akili zetu. Ni tofauti na zamani. Juma Nature akipita hivyo watu wanakimbia, ujue Juma Nature yule, unaelewa? Thamani ya msanii ilikuwepo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama utakuwa hauwezi kulinda brand yako na kupandisha thamani yako, hamna mtu ambaye atakuwa anashtuka. Kwa hiyo mpaka umeona mtu kaenda ka comment ujinga kwenye kitu changu, it means kwamba ananizingatia kichwani. Kuna mmoja alicomment utafikiri nakula kwao, au nishe kumuomba hela ya kula, au nishe kumwambia mamangu ajala. Yule alicomment, mimi sikuwahi kucomment kwa mtu yoyote. Lakini yule aliniudhi alipomuhusisha marehemu baba yangu. Babako sijui nini, nikaona huyo anavuka mipaka ya ushabiki na kujidai ananijua sana, licha kunijua sana anajaribu anijui. Nikamwambia wewe ongelea vitu vyote nitukane, usije ukamtaja babangu kwenye upumbavu wako. Unaelewa? Watu wanapenda mziki mzuri, nafanya mziki mzuri. Hivi vitu vingine ni mbwembwe na ni kuongeza nakshi nakshi ya mziki wangu. Kama ni kweli sio kitu kizuri, na kama ni kiki pia sio kiki nzuri pia. Ni kitu ambacho unajua Mtanzania akisheka kitu kichwani kutoka ni vigumu sana. That's why inakuwaga hata welcome back kwa wasanii waliopotea kurudi inakuwaga ni ngumu sana. Lazima uwe na kitu cha ziada. Kwa hiyo kama wanaifanya kwa manufaa ya wiki moja, itamtesa kwa madhara ya miaka 2 mbele kujisafisha.